Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu, leo tukiwa katika episode ya 27, insha Allah leo tutakumbushana kidogo katika masala ya Lailatul Qadr. Ndugu zangu, Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Ikiwa utajaliwa kuwafikiwa na usiku wa cheo wa Lailatul Qadr, jua kwamba usiku huo ni khairu min alf shahr, ni usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Khairu min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hivyo ndugu yangu, jitahidi sana. Ukiangalia mama yetu Aisha aliwahi kumuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, araaita in wafaqtu alayya Lailatul Qadr ma ad'u, niombe nini ewe mtume wa Allah iwapo nitafikiwa nikapata usiku wa cheo niwe ni mwenye. Akamwambia, quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, wewe ni msamehefu na wewe unapenda kusamehe, basi ya Rabbi nakuomba uwe ni mwenye kunisamehe. Hadha ma thabata ani duai, hilo ndio imethubutu juu ya dua ya Lailatul Qadr. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapendwa kuomba, anapenda sana kuomba, na tufahamu ya kwamba dua ni ibada. Jaa fil hadith ani Tirmidhi wa ghairi, hadithi imepokelewa na Tirmidhi na wengine, akasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimwende yeye, qala, alisema ma min shay'in, hakuna kitu, ma min shay'in ahabbu min du'a, hakuna kitu kinachopendeza zaidi Subhanahu wa ta'ala kama dua. Allah azza wa jalla yuhibbu ad-du'a, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda dua, lianna ad-du'a huwa al-ibada, kwa sababu dua ndugu yangu peke yake ni ibada tosha. Allah yuhibbu an tad'uhu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda umuombe, anapenda ujidhalilishe, anapenda uwe nako kwake, uwe ni mwenye kumwomba. Yuhibbu an tad'u, anapenda Allah subhanahu wa ta'ala umuombe, antamudda yadaika ilayhi, iwe ni mwenye kuinua mikono kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Ahmad na ashabu sunan wa ashabu sunan sahih an Abi Dharr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jamaa ahla wa nisaihi wan nas lailati 27 hatta khashina an yafutana as-suhur. Inasemekana kwamba mtume wetu hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad na ashabu sahihaini, yani Bukhari na Muslim, asema kwamba Abi Dharr asema kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikusanya ahli zake pamoja na wake zake pamoja na watu masahaba zake katika usiku wa 27 mpaka tukofia. Abi Dharr anasema hata khashina, mpaka tukahofia ya kwamba an yafutana as-suhur, yani kisimamo kinaonyesha kwamba kilikuwa kirefu mpaka wakawa ni wenye kuhofia kwamba watakuja kupitwa na suhur. Yote yanaletwa na nini? Yote ni kwamba waja wa Allah wajikurubisha kwa Allah, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni wenye kutakabali amali zao, mwenye kuwasamehe. Ndugu yangu Muislamu, yanapatikana na suala moja tu kwamba ni dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala biwasilati ad-du'a. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min al-maqbulin wala yaj'alna min al-maghdubi alayhim wala yaruddana khaibin wala yaruddana khasirin. Insha Allah sanakifu huna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.
ليتك